Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba baada ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes Da Rosa kutoruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi la Simba kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League, kutokana na kutokuwa na leseni ya UEFA ambayo iko nayo ni ya UEFA Diploma, huku CAF wakitaka leseni ya A CAF au UEFA Pro kwa kuwa kocha mkuu kwenye klabu ya Afrika. Pia kocha msaidizi wa klabu hiyo, nazungumzia Suleiman Matola mwenye leseni C ya CAF, naye atakaa jukwaani kwa mechi za awali kutokana na kuwa hajamaliza masomo ya leseni B ya CAF ambayo inatakiwa kuwa nayo kwa kocha msaidizi. Sasa unaambiwa kwamba huu mpango ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika yani CAF wana kampeni ya kuondoa makocha, hapa nazungumzia vishoka au wale janja janja kwenye mashindano yao. Kwa makocha wanaotoka Ulaya sharti awe na leseni ya UEFA Pro kwa Afrika na ni CAF A pekee ndio inakubalika. Hakuna kitu kilichobadilika msimu huu, hivi ni vigezo vinatumika tangu msimu uliopita. Kina Gor Mahia na FC Platinum walikutwa na kazia hii mwaka jana. Simba walikuwa na Sven Vandenbroeck ambaye yeye alikuwa na UEFA Pro license, ndio maana hawakusumbuliwa tena. CAF walisisitiza msimu huu wakakazia zaidi, kwa hiyo hakuna kuweza kumlaumu hapa kwamba eti wamefanyiwa figisu na nini, hapana hicho kitu. Sasa Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari mkuu wa klabu ya Young African, leo hii alikuwa na mazungumzo, yani alikuwa na interview pale Wasafi TV kuhusiana na mambo ya Young African, huku akiweza kufunguka kuhusiana pia akaweza kuulizwa na hichi kitendo cha mabosi zake wa zamani kuweza makocha wao kuweza kufungiwa kuweza kukaa ndani ya benchi la ufundi na kukaa jukwaani siku ya mechi za awali za Wekundu wa Msimbazi. Sasa Manara, unajua kwamba na Wekundu wa Msimbazi sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sikia sasa ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, na mimi namnukuu hapa, anasema kwamba kuna muda Watanzania wataelewa kwamba nilisema nilikuwa nawapa sifa zisizokuwa za kwao. Unaona bana, alikuwa anawapa sifa ambazo sio za kwao. Timu imejaa ujanja ujanja, unaona bana, anasema kwamba timu imejaa ujanja ujanja mwingi. Timu kubwa unajiita CEO, unaenda kuokota tu kocha huko. Bora Matola yeye bado anasoma, unaona bana. Kwa hiyo hapa ni kama vile anatupa dongo kwa CEO pamoja na kocha Didier Gomes Da Rosa kwa kutoweza kukizi vile vigezo vya CAF. Anasema kwamba CEO, unajiita CEO alafu unaenda kuokota okota kocha. Unafahamu kwamba Barbara ndio aliweza kuthibitisha kuweza kumpatia mkataba Didier Gomes Da Rosa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Manara ameweza leo pia kuachana tena kwa mara nyingine kwamba wanajifanya timu imejaa ujanja ujanja mwingi sana na sio weledi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kauli ya Haji Sunday Manara.